Ya leo tunakushukuru Baba kwa kuweza kufika katika parokia yetu, lakini sio ya kwetu, ni ya kwako, na umeweza kutoa sakramenti kadhaa ambazo Baba tunakushukuru, na waamini wa Kibada wanayo furaha kubwa sana na ujio wako. Tunashukuru mapadri wote walioshiriki katika adhimisho hili, lakini kwa namna ya pekee basi waamini wote kwa namna ambavyo mmeipamba siku ya leo. Ni muda mrefu tangu tumejenga kanisa hili hatukuwahi kuona ukubwa wake. Sasa leo tumeona ukubwa wake kwa sababu limefurika mpaka kule nje kuna watu wamekaa. Kwa hiyo naomba tumshangilie Mungu kwa hiyo baraka. Basi sitasema mengi kwa sababu leo ni sikukuu, ni siku ya kwetu sote. Nisichukue muda mwingi mimi mwenyewe, bali niwache huu muda wote tuweze kufurahi kwa pamoja. Naomba tumshukuru Mungu kwa ajili ya mababa pamoja na sisi wenyewe, na tuendelee kuwepo mpaka mwisho, kwa sababu mambo ni mazuri sana huko nje na yamepambika. Watoto mpo? Na ndio nyinyi kweli. Hebu jishangilieni. Basi watoto, misa ikiisha mnabaki kanisani hapa mweze kupewa maelekezo. Mambo ni mazuri sana. Mwambie mtoto mwenzio mambo ni mazuri sana, na Mungu anatupenda sana. Naomba nimkaribishe makamu mwenyekiti kwa ajili ya kusoma risala.
Parokia Mwenye Heri Joseph Allamano Kibada, adhimisho la msimamizi wa parokia tarehe 12 ya mwezi wa pili mwaka 2023. Risala kwa Mhashamu Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Mhashamu Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, waheshimiwa mapadri, waheshimiwa watawa na ndugu waamini wote, tumsifu Yesu Kristo. Utangulizi. Mhashamu Baba Askofu, awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuifikia siku hii ya leo tukiwa wazima wa afya njema. Tunamshukuru Mungu pia kwa adhimisho la msimamizi wa parokia yetu Mwenye Heri Joseph Allamano lililofanyika leo. Tunapenda kujulisha kwamba sisi waamini wa parokia hii tunayo furaha kubwa siku ya leo kwa ajili ya adhimisho la msimamizi wetu na kwa uwepo wako kati yetu. Hakika umekoleza sherehe hii. Karibu sana Mhashamu Baba Askofu. Historia ya parokia. Mhashamu Baba Askofu, waamini wa Katoliki kutoka familia tano walianza kusali pamoja mwaka 1982. Waamini walikutana kusali chini ya mti katika familia ya Mzee Richard Mabula. Jumuiya ya kwanza ya Mtakatifu Mikaeli ilianzishwa mwaka 2004 ikiwa na familia 32. Waamini hawa walifanikiwa kujenga kanisa dogo la tope ambalo liliwezekwa kwa makuti, wakawa wanasali hapo siku za Jumapili. Baada ya waamini kuongezeka, jumuiya ya Mtakatifu Mikaeli iligawanywa mwaka 2007 na kuzaa jumuiya nyingine mbili za Mtakatifu Polycarp, Mtakatifu Gabriel. Jumuiya hizi tatu zilianzisha kigango cha Kibada chini ya parokia ya Bikira Maria Consolata Kigamboni. Kutokana na jitihada za parokia na majitoleo ya waamini, kigango kilifanikiwa kupata viwanja viwili. Kiwanja nambari 185, kitalu nambari 21 na kiwanja nambari 252, kitalu nambari 18 Kibada tulipo sasa.
Baba Askofu, idadi ya waamini iliendelea kuongezeka na kigango kikaendelea kukua. Kwa mapenzi ya Mungu na mababa zetu wa kiroho, Kibada ilitangazwa kuwa parokia tarehe 6 ya mwezi wa 7 mwaka 2019 na kupewa vigango vinne. Hivi sasa parokia Mwenyeheri Joseph Allamano Kibada inaundwa na kanda 4 na kanda 8 za parokiani na vigango vinne. Kwa ujumla parokia ina jumuiya ndogondogo 68 zenye waamini 4600. Kati ya waamini hao watoto chini ya miaka 18 ni 2215 na watu wazima ni 2385. Aidha, parokia ina familia 1140 ambapo familia zenye ndoa ni 673 na zisizo na ndoa ni 467. Hali ya utume katika parokia Kibada. Mhashamu Baba Askofu, parokia yetu inahudumiwa na mapadri wawili, Baba Paroko Padri Emmanuel Mwita Matarego na Baba Paroko msaidizi Padri Anthony Ladislaus Raja, ambao huadhimisha misa takatifu na kutoa huduma nyingine za kiroho parokiani na vigangoni. Mafundisho ya dini ya Komunio ya kwanza, kipaimara, wakatekumeni na utoto mtakatifu hutolewa na mapadri wetu kwa kushirikiana na masista wa shirika la Mtakatifu Yosefu. Aidha, walezi wa watoto husaidia katika mafundisho ya watoto. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya uwepo wa masista wa shirika la Mtakatifu Yosefu ambao wamekuwa msaada mkubwa kwa utume wao katika parokia yetu. Mhashamu Baba Askofu, parokia ina vyama vya kitume mbalimbali ambavyo huendesha utume wake kadiri ya karama zao. Vyama hivi vimekuwa na mchango mkubwa katika kuimarisha maisha ya kiroho ya waamini. Shughuli za maendeleo katika parokia yetu. Mhashamu Baba Askofu, parokia kwa kushirikiana na waamini wengine wenye mapenzi mema imetekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo katika parokia tangu mwaka 2015 kama ifuatavyo. 1. Ujenzi wa kanisa, nyumba ya mapadri na uzio. Ujenzi wa kanisa. Mhashamu Baba Askofu, ujenzi wa kanisa wa parokia ulianza mwezi Septemba 2015 na kukamilika Disemba mwaka 2022. Ujenzi wa kanisa haukwenda moja kwa moja kama ulivyokuwa umepangwa. Kuna muda ujenzi wa kanisa ulisimama ili kupisha ujenzi wa nyumba ya mapadri ambao ulipewa kipaumbele wakati huo. Ujenzi wa nyumba ya mapadri. Mhashamu Baba Askofu, ujenzi wa nyumba ya mapadri hapa parokiani ulianza Julai mwaka 2018 na kukamilika mwezi wa 5 2019. Parokia pia imeanza ujenzi wa nyumba ya mapadri katika vigango vya Mtakatifu Cecilia Kisarawe II na Watakatifu Petro na Paulo Mwasonga kuanzia mwishoni mwa mwaka 2022. Mpaka sasa ujenzi wa boma la nyumba ya mapadri katika kigango cha Kisarawe II umekamilika na hatua inayofuata ni upauaji. Wakati huo huo, hatua ya msingi imekamilika katika kigango cha Mwasonga kwa kutumia mapato ya ndani ya parokia. Ujenzi wa uzio. Mhashamu Baba Askofu, parokia ilijenga uzio katika eneo la kanisa parokiani mwaka 2019 kufikia hatua hii iliyopo sasa ili kuimarisha usalama wa parokia. Ujenzi ulisitishwa katika hatua ya umaliziaji ili kuendeleza nguvu kwenye utekelezaji wa miradi mingine ya kipaumbele. Upatikanaji wa maeneo ya kanisa. Mhashamu Baba Askofu, parokia ilifanikiwa kupata eneo lenye ukubwa.
Kanisa Muhimbili tu katika kigango cha Tundwi Songani, ambalo tunashukuru kwa kuwezesha upatikanaji wake. Tumefanikiwa pia kupata maeneo mawili yenye ukubwa wa ekari 2 na ekari 4 mtawalia katika kigango cha Mtakatifu Elizabeth Kichangani kwa majitoleo ya waamini. Kurasimisha maeneo ya kanisa. Mhashamu Baba Askofu, parokia inaendelea na urasimishaji wa maeneo yote ya parokia ambayo haijapimwa ili kupata hati miliki na kuyalinda dhidi ya uvamizi. Urasimishaji wa maeneo ya kanisa yaliyopo katika kigango cha Mtakatifu Cecilia, Watakatifu Petro na Paulo Mwasonga na kigango cha Bikira Malkia Tundu Songani ambapo kuna viwanja vitatu. Shughuli hii imefikia katika hatua ya maandalizi ya hati. Urasimishaji wa maeneo yaliyopo katika kigango cha Mtakatifu Elizabeth Kichangani na kanda ya Muhimbili tu yapo kwenye hatua ya awali ya maandalizi. Ununuzi wa gari. Mhashamu Baba Askofu, parokia imefanikiwa kununua magari mawili, Toyota RAV4 ambayo inatumika kwa sasa na Toyota Land Cruiser Double Cabin Pickup mpya kabisa ambayo tayari imefika na taratibu ya kulitoa zinaendelea. Tunaishukuru ofisi yako ambayo imetusaidia katika kukamilisha taratibu za bandari. Mafanikio. Mhashamu Baba Askofu, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa mafanikio mengi aliyotujalia katika kipindi chote tangu tukiwa na hadhi ya kigango na sasa parokia. Baadhi ya mafanikio tuliyoyapata ni kama ifuatavyo: kuongezeka kwa idadi ya waamini na kuimarika kwa vyama vya kitume, waamini kupata huduma za kiroho ikiwemo misa takatifu na masakramenti, kukamilika kwa ujenzi wa kanisa parokiani na kukamilika kwa ukarabati wa kanisa katika kigango cha Watakatifu Petro na Paulo Mwasonga, kukamilika kwa ujenzi wa nyumba ya mapadri parokiani na kuanza kwa ujenzi wa nyumba mbili za mapadri katika vigango vya Kisarawe tu na Mwasonga. Waamini kushiriki katika kuchangia shughuli mbalimbali za maendeleo ya parokia na jimbo kupitia mavuno ya parokia na jimbo pamoja na harambee na michango maalum kwa ajili ya shughuli hizo. Tunamshukuru Mungu kwa ukarimu na majitoleo yao. Changamoto. Mhashamu Baba Askofu, pamoja na mafanikio tuliyotaja hapo juu, tunazo changamoto katika parokia yetu kama ifuatavyo. Moja, baadhi ya waamini wanaishi pamoja kama mume na mke bila kufunga ndoa. Mbili, baadhi ya waamini kutokushiriki sala za pamoja kwenye jumuiya ndogo ndogo. Tatu, baadhi ya waamini kuchelewa kufika kwenye adhimisho la misa takatifu siku ya Dominika. Na mwisho, waamini wengi hawashiriki matukio ya kiroho kama hija, semina, washa na matukio mengine ya kiroho yanayoandaliwa na parokia, dekania na jimbo. Matarajio. Mhashamu Baba Askofu, parokia inatarajia kufanya mambo yafuatayo. Moja, kuendelea kutoa huduma za kiroho kwa waamini ili waweze kuimarika kiimani. Mbili, kuendelea kuhamasisha miito mitakatifu katika parokia yetu. Tatu, kuendelea kuwaombea na kuhamasisha waamini kushiriki jumuiya ndogondogo, hija, semina, washa, matukio mengine ya kiroho na pia kuwahi katika adhimisho la misa takatifu. Nne, kuendelea kuwaombea na kuhamasisha waamini wanaoishi pamoja kama mume na mke bila kufunga ndoa ili waweze kufunga ndoa. Tano, kuendelea na ujenzi wa nyumba za mapadri na urasimishaji wa maeneo ya kanisa vigangoni. Sita, kujenga vyoo vya kudumu na miundombinu ya mazingira ya parokia. Na mwisho, kustawisha vyama vya kitume, kustawisha vyama na vikundi vya kitume ili Alama zake iweze kuinjilisha kwa kina. Hitimisho. Mhashamu Baba Askofu, tunamshukuru Mungu tena kwa kutufikisha siku ya leo na kwa kutufanikisha katika mengi. Tunakushukuru wewe Mhashamu Baba Askofu kwa kufika kuadhimisha misa takatifu kwa heshima ya Mwenyeheri Joseph Allamano, msimamizi wa parokia yetu. Katika uwepo wako umetupa faraja na kutuongezea imani na matumaini. Tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu ili akujalie afya njema ya roho na mwili ili uendelee kulichunga kanisa lako. Tunakuomba upatapo nafasi ufike tena parokiani kwetu kwa ajili ya kutuimarisha kiroho. Aidha, tunawashukuru waamini wote wa parokia yetu kwa kushiriki kwa wingi katika sherehe hii na kwa majitoleo yao katika kufanikisha maendeleo ya parokia yetu. Mungu awabariki. Tumsifu Yesu Kristo.